Shukran sana mwenzangu Salim. Waswahili husema hayawi hayawi baadaye huwa. Ni usiku ambayo una mushkili, una wasiwasi, una mawazo, una mipango, sio tu kwa wawaniaji wa tiketi ya chama cha UDA bali pia kwa wakazi ambao wanataka kujitokeza hapo kesho ili waweze kukamilisha shughuli hiyo. Pengine nitoe tu kwa ujumla ni kwamba naibu wa rais alipokuwa akizungumza leo amesema anahakikishia Wakenya kwamba uchaguzi huu wa mchujo wa UDA utakuwa uchaguzi ambao utakuwa ni mfano bora. Amesema kutakuwa na malumbano, mavurugu wala wasiwasi. Tayari chama cha UDA kimetenga takriban askari zaidi ya 30,000 katika kaunti 36 ambazo zitakuwa zinaandaa uchaguzi wa kura mchujo wa chama cha UDA, na ni maeneo bunge 188 na ambao wanawania vyeti kadha wa kadha au nyadhifa mbalimbali ni wawaniaji zaidi ya 5,000. Nafahamishwa kwamba ni 5,700. Sasa Salim, katika maeneo haya ya kaunti ya Uasin Gishu itakuwa ni vita pale debeni, manake uchaguzi huu wa UDA kura huu ama uchaguzi huu wa mchujo ya kura ya UDA una umuhimu mkubwa ikizingatiwa chama hicho kina umaarufu mkubwa sana katika kaunti hii. Ni kaunti ambayo naibu wa rais ambayo ni kiongozi wa chama cha UDA vile vile mgombea wa urais wa chama hicho anatoka. Hivyo basi inakuwa chama hicho kina umaarufu mkubwa, huku wachanganuzi wa siasa wakihoji kwamba kura hii ya mchujo huenda ikawa ndio kura ya kabisa kabisa. Kabla ya kuendelea na mengi, kuna taarifa ambayo niliweza kuandaa hapo awali ikizingatiwa mazungumzo ambayo kiongozi wa UDA naibu wa rais William Ruto ameweza kuzungumzia. Hebu kwanza tupokee taarifa hiyo Salim, alafu nitakuja kuambia kwa nini baadhi ya viongozi hapa ama wawaniaji wa hapa hii leo sioni wakipata usingizi usiokuwa na bukta.
Chama cha UDA tayari kimesajili wawaniaji viti mbalimbali vya kisiasa takriban 5,700 na siku ya Alhamisi watakuwa na kibarua cha kupambana debeni ili kupata tiketi ya chama hicho katika nyadhifa mbalimbali za kisiasa.
Because tomorrow we will have a near general election in Kenya, where the UDA family will have nominations or primaries in 35 counties across the country.
Aidha, naibu wa rais ambaye pia ni kiongozi wa chama cha UDA amewataka wapiga kura na wawaniaji kudumisha hali ya utulivu, matamshi yake yakiashiria mipango ya chama chake kuendesha kura hiyo ya mchujo pasi na wasiwasi.
As a party leader, we will go out of our way to ensure that women are protected, women are given the space to canvass for opportunities,
Kulingana na mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi wa UDA Anthony Mwaura, chama hicho kimetenga masanduku 75,000 yasiyokuwa na rangi na wafanyikazi zaidi ya 70,000 wakiongozwa na wasimamizi 21,000 wa uchaguzi. Takriban maafisa 34,680 wa polisi watasimamia amani, huku wawaniaji wa UDA na wanachama wakijiandaa kwa kipindi cha lala salama cha kampeni zao kabla ya kura hiyo ya mchujo.
because
Baadhi ya wanasiasa wameponea kisu cha mchujo kwa kupata tiketi ya moja kwa moja. Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Kinyang'anyiro hicho kitakuwa na wawaniaji zaidi ya 7. Pengine tu nitaje ambao watakuwa hapo. Tunaye Balozi Sarah Serem, tunaye Balozi Julius Bitok, tunaye Jonathan B. Ni wengi tu. Katika kiti cha seneta, gavana wa sasa Jackson Mandago atakuwa aking'ang'ania tiketi hiyo na wengine tu, miongoni mwao ni Kipchumba Karore ambaye kwa sasa anahudumu kama kiongozi wa vijana. Kando na hilo, kuna kiti cha wakilishi wa Kina mama, mwakilishi wa sasa Gladys Boss Shollei atakuwa akimenyana na kina mama wengine ambao wamejitokeza kabisa katika kiti hicho. Salim, ni mengi tu, lakini swala hilo tutalivalia njuga hapo kesho, ambapo wenzangu vile vile Frida watakuwa wameungana na mimi na vile vile Mark Masai. Kwa sasa nakupeleka kwa mwenzangu Ngana katika kaunti ya Nakuru. Ngana, ikiwa unanipata hapa, tunasema kesho tunasubiri tu katambe na sitakuwa mbashara tukileta kura hiyo ya mchujo kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Nakuru kunani?